Eh? Wewe kimekuleta nini kwenye chumba cha mtoto wangu? Sinaongea na wewe. Nani amekuruhusu uingie hapa? Eh? Nakuuliza wewe, una hadhi gani ya kuingia kwenye hiki chumba na kukaa kwenye hiki kitanda? Unajua thamani ya kitanda? Eh? Unanilebulia macho mimi. Mimi unanilebulia macho mtu kama wewe. Nakwambia bali fucking wewe. Mwangalie. Sura mbaya. Allah. Alafu na wewe. Kiangalie kwanza kilivyokaa kama paka mwizi. Aliyokuruhusu muingize ndani huyo nani? Umejifanya wewe mwema. Huyu ndio mwalimu wako wa tuition? Eh? Nikuone siku nyingine tena unamuingiza huyu hapa. Umenielewa vizuri? Nitakubomoa wewe. Nitakupasua hilo bichwa lako hilo. Kujifanya na roho ngumu. Na roho nzuri na roho nzuri. Huyo unamjua alivyo. Kwanza mchafu, ana tabia mbaya. Atakufundisha nini huyu? Nikuone. Umenisikia wewe? Umenisikia vizuri? Ole wako rudie tena nimkute huyo mbweha wako umemweka hapa. Takupasua vichwa lako kubwa hilo. Kiangalie kwanza. Nasikia hiki ndio chumba utakachokulala wewe. Sawa? Hiki ndio size yako. Sio kule. Sasa nikuone na kwato zako naenda kwenye kile chumba cha mtoto wangu na chawa zako wewe. Unaniangalia kwa huruma nini? Na hapa ndio mahali utakapokulala kila siku. Ole wako kute kule. Umesikia wewe? Nakuchukia. Nakuchukia wewe. Nakuchukia vibaya sana. Nikuone. Hapa ndio utakapolala usiku na mchana mpaka siku zieleweke, mpaka siku ya mwisho. Jiangalie kwanza. Kama jinamizi vile. Unaniangalia kwa huruma nini? Hapa ndo size yako. Ala, uniletea habari za mbweha mimi hapa?
Nimepata simu kutoka kwa babako mjini, anakuita ukasome.
Chozi langu atalifuta nani?
Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nani atalifuta? Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nani atalifuta?
Hivi kwa nini mama ananitesa sana? Mimi nimemkosea nini mpaka ananitesa hivi? Yeye nafikia hatua mpaka analaza mimi store Samira.
Vumilia, haya ni mapito, yataisha. Tuondoke ndani.
Hivi unadhani umekuja kusoma hapa? Uliambiwa huko natoka huko uje usome. Kusoma? Mamako ameniachia wewe ufanye kazi. Umenisikia?
Hamna shule hapa, hapa ni kazi. Unanielewa vizuri? Unalia eti machozi ya mamba. Mimi sitishiki na machozi. Hapa unafanya kazi. Mamako anakula starehe huko, kaniachia wewe, wewe ndio unafanya kazi, unalipa yote. Umenisikia? Unakula, unakunywa. Alafu uje uchezecheze hapa. Unatakiwa kufanyaje? Asubuhi ukija hapa, unafuta ukuta wote. Tiles chini zinang'aa. Dryer zote hizo. Feni juu. Angalia feni, unajua feni? Hilo ndio feni. Unanisikia? Kufuta vioo vyote. Unavifuta. Yaani nikiingia tu mimi, yaani kote kote kunang'aa. Unanielewa? Nyanyuka! Haya. Dryer hizo zina vumbi. Ulikuja tu asubuhi unywe tu chai hapo na nikodolea kodolea. Chukua kitambaa futa dryer hizo. Wateja wanakuja hapa madryer umekaa tu umenyosha afu nina njaa. Umekuja kula hapa.
Mwanangu, unajua imebaki wiki hii moja ufanye mtihani. Naomba ujitahidi mwanangu usome, naomba ufaulu.
Chozi langu atalifuta nani?
Hivi unadhani umekuja kusoma hapa? Uliambiwa huko unatoka huko uje usome. Kusoma? Mamako ameniachia wewe ufanye kazi. Umenisikia? Hamna shule hapa, hapa ni kazi. Unanielewa vizuri?
Chozi langu, chozi langu, chozi langu,
Pole sana. Usijali. Haya ni matatizo ya dunia. Ipo siku yataisha. Sisi wote tumepitia. Sawa.
Yeah, Mr. Park. Ah. Tatizo lako ndugu yangu, tushafanya biashara nyingi, ila wewe mjanja mjanja sana bwana. Unajua mimi mjanja mjanja siupendi ndugu yangu. Ah, hilo halina shida. Mimi kutoka hapa kuja mjini sio tatizo. Ila unajua mimi gari yangu natumia mafuta. Ehe, utatia mafuta kwenye gari yangu?
Kichwani.
Chozi langu atalifuta nani?